Start our business since 2022, and we have invested more than 60 million US dollars in Kibaha.
Katika sekta ya kitaifa, tunasisitiza kuwa fursa. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa taka sio mwisho wa matumizi, bali ni mwanzo wa ubunifu, ajira na uchumi.
And we are the biggest recycled paper manufacturer in Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria yetu ya usimamizi wa mazingira sura ya 191, hususan kifungu cha 114 hadi 122 pamoja na kanuni za usimamizi wa taka ngumu za mwaka 2009, jukumu la usimamizi wa taka limekabidhiwa kwa mamlaka za serikali za mitaa.
And this is our raw material. We collect this waste paper all around the country, and we convert this raw material to our product. This is our product. This paper can be made, make a box, envelope, all kinds of packing. And this is the manufacturing process of our factory.
Aidha, kifungu cha 187(1)(b) kinaweka adhabu kwa yeyote atakayechafua mazingira au kushindwa kudhibiti taka ipasavyo.
And it is our honor to contribute to the economy of this country, to the employment of this country, to the economy of this country, to the industrialization of this country.
Hata hivyo, mafanikio ya sheria hizi vinategemea utekelezaji wetu kwa mmoja wetu. Mheshimiwa Waziri na wageni wote waalikwa, serikali imeweka kipaumbele muhimu katika kati ya sekta binafsi na umma kutoa elimu kwa jamii pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rafiki kwa mazingira.
It is our great honor. Thank you. Our main market is the domestic market. Yes.
Lakini mafanikio ni wakati sasa wa kubadili mtazamo kuwa taka si uchafu bali ni rasilimali
The first challenge is that we are facing the dumping of the products from other country, like India, like China, because there is a duty remission for those import products.
mabaki ya chakula yanaweza kuzalisha mbolea na nishati, plastiki inaweza kurejelezwa na kuwa bidhaa mpya, na chuma chakavu kinaweza kurejelezwa na kuzalisha bidhaa nyingine. Kwa muktadha huo, ninatoa wito kwa kila mmoja wetu kuanzia maeneo ya makazi, biashara na viwandani kuchukua hatua madhubuti za kupunguza uzalishaji wa taka, kuchambua taka katika vyanzo vyake na kuimarisha utamaduni wa kuchakata taka.
They pay no tax to this country, but we are paying tax to the government, to this country. So that's why, that means their price can be lower than us. That is unfair competition. So we hope that we can get support from the government to cancel this duty remission and recover the duty.
Kwa pamoja tunaweza kujenga taifa safi lenye afya njema na lenye uchumi imara unaozingatia uendelevu. Sasa kumkaribisha mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ndugu yangu Mpogolo apate kusema nasi neno la salamu pamoja na kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi.
You know, we are paying every tax according to the regulation. We are enjoying no tax remission or tax exemption from the government.
Kazi na utu, tusichukulie poa, taka ni asante.
Yes. Actually, our product is not for retail, because our product is mainly for the factories, for the downstream factories, not for the common people on our society. Yes.
Thank you.